Injinia, mambo vipi? Naona umetulia hapa mwanangu.
Alright, how are you? Good hope.
Unatunga sheria.
Amani, amani.
Bwana, majirani zako hapa wapo na naona walikuwa wanapiga nao story.
Ni kweli kabisa.
Nini kinaendelea zaidi sasa?
Hapa burudani tu kama unavyoona tena kama hivi tena ushindi kama kawaida kama maji kwenye glasi, tena sio na wasiwasi.
Au ndo yale nikipigwa usinicheke.
Hamna kipigo usinicheke isipokuwa kwamba nawasikitikia ndugu zangu sababu sasa hivi serikali imetuambia kitu kimoja. Kwamba mtu nani akisha kufa humo tusimsafirishe, tukazikie tu nyuma huko. Usanifahamu, tuchimbe makaburi huko nyuma, ndio tukawazike. Kwa hiyo tunajua kwa sababu wao wanaongoza kwa kufa kila siku. Usanifahamu bwana. Kwa hiyo cha msingi kwanza ninawasihi wasiwe na pressure, wasiwe na tension kubwa. Hii mechi ya kawaida, kufungwa kwao kama maji kwenye glass, lazima tunywe, lazima tuwafunge.
Bana, kombe lile la FA walichukua mbele yenu, la FA walichukua mbele yenu.
Hili yani usibabaike katika hilo. Katika hilo usibabaike, ule ulikuwa mwaka mwingine, huu ni mwaka mwingine. Leo tunaanza mwaka mpya.
Ile ya nani Kigoma ile la FA lile.
Ndio nakwambia vipi? Ule ni mwaka mwingine na huu ni mwaka mwingine. Ule ni mwaka ushapita, huu ni mwaka mpya tunaanza.
Mwaka mpya mnaanza. Kwa na hili pia mtaliacha kweli? Hivi mlitamani kweli?
Hapa akibaki kitu. Akibaki kitu.
Hebu waambie Simba kwamba lile kombe ndio hataliona tena.
Yaani mimi cha kuwasisitiza tu ndugu zangu na cha kuambia kwa maana kwamba wajue kwamba huu ni mwaka mwingine, tunaanza tena vingine kivizuri zaidi, wasitegemee kupata kikombe cha kahawa, kikombe cha maji au kikombe cha juisi. Kwamba vyote washamaliza hivi sasa vinabakia vya kwetu miaka 20 kwenda mbele. Kinyume na hapo majaliwa ya Allah tena.
Mwana anapigwa ngapi?
Leo nimempunguzia kidogo idadi, anakula 4.
Kwani nani amekwambia?
Mimi mwenyewe sasa hivi nimelala usiku nimeota kwamba bwana Simba anakuwa chuma 4.
Chuma 4.
Na mke wangu ndio hapa, yani bila pressure yani.
Nani nini?
Mimi
Yani fresh yani mke wangu mwenyewe anaelewa.
sio mkeo, unajua nini bro? Hawa huaga wana hizi nyingi sana, wana bla bla nyingi, unaona?
Too much, too much.
Lakini mwisho wa siku wenyewe wananywea yani. Unaona? Na ndio maana leo nikamwambia wewe vaa Yanga, mimi natia Simba.
Lakini kweli ni shemeji.
Na tupande wote gari hii moja kwa sababu sikuogopi.
Ni shemeji yetu lakini. Shemeji yetu lakini.
Huyo shemeji yetu ndio. Lakini ajue leo nitamuogesha, nitamtawazisha, yani kwa kumpoza poza yani. Kwa sababu namtafuna mimi mwenyewe ikiwa mwanamke, lakini nitamtafuna yeye.
Okay. Kwenye mechi kama hizi inakuwa kwaje huko nyumbani na matokeo yakiwa kama yale ya Kigoma?
Umeona hiyo? Matokeo ya Kigoma kivipi?
Kama yale mlikuwa mmeshinda Simba Kigoma.
Si kama kawaida tu. Uwaga hatuongeagi sana.
Yaani huko nyumbani ndio, huko nyumbani inakuwaje huko?
Nyumbani huko nyumbani ndio usiseme, ni moto tu unawaka.
Yeye anasemaje?
Sio kijani, yani ni moto.
Yeye anasemaje? Yeye anasemaje?
Aseme nini, kaongea tu hapa, hana lolote huyo. Hana lolote huyo.
Ila mwenyewe anajua shughuli yako.
Anaijua shughuli yangu.
Kwa maneno alikuwa anaongea hapa.
Maneno aliyokuwa anaongea ya kufurahisha tu. Yaani alikuwa anajifariji yeye kama yeye, anajifariji tu.
Umemwambia leo unapanda naye gari moja?
Leo napanda naye gari moja kwa sababu simuogopi.
Kwa sababu gani unataka kupanda naye gari moja? Kwani anakuwa na kawaida gani?
Kawaida vipi sasa kimfano?
Yaani kawaida labda kama amekuja uwanjani matokeo yakiwa tofauti.
Huyo akishafungwa na migumi mingi sana. Lakini leo namwambia ngumi zake hapa zitadunda. Yaani akifungwa huyo ngumi zake sio za nchi hii.
Sasa ngumi alafu wewe ukifunga unafanya nini?
Mimi ndio nitamtafuna sasa. Ngumi zake leo siziogope sababu nimekuja mwenyewe. Nikiwa nyumbani nitaogopa ngumi zake, lakini niko huku. Huku mimi siogopi ngumi. Akinishushia na mimi namshushia tu, namtingishia mkia tu ta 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 ta.
Simba jike amesema anakutafuna.
Si unajua siku zote bwana wanawake waga wanakuwaga wanaongea hata, lakini mambo mengi tunasisanya wanaume, sawa bwana? Kwamba uasilia tunafahamu. Ama mtu asijua kwamba mtoto wa kiume wa kiume. Mwanamke akikupiga kibao ushanifahamu bwana, si kwamba labda kwamba anaweza sana, sawa bwana. Sometimes mtoto wa kiume waga ana mind kwamba kumwachia tu mume wake. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi hata kama akinipiga ni fresh kwa maana kwamba atakuwa nimemwachia kwamba anipige, ushanifahamu. Lakini kwamba kiuasilia hilo ni kuliko pale pale. Serikali ametupa ruksa. Sasa hivi watu wa Simba wakifa tuwapeke muchwari wala Muhimbili wala wapi. Tuwachimbie makaburi nyuma ya uwanja. Ina maana hapo tu nyuma kuna place kubwa tu. Kwa hiyo hawa wajiandae kwenda kuchimbia makaburi hapo nyuma, si tofauti na hapa.
Ngapi leo?
Nimekwambia chuma 4.
Chuma 4 mama engineer anasema chuma 4 huko.
Hiyo sio chuma.
Zipangua hizo.
Hiyo sio chuma nne. Huyo anajifurahisha, sio chuma nne.
Wewe unampia wewe ngapi unamtia?
Mimi nitampiga tano tu huyo. Ni kwa huruma tano tu.
5.
5 kwa 0.
Basi sawa, mpande gari moja baadaye, msiachane.
Yaani hiyo tano mguu ukutani, hiyo tano mguu ukutani. Hiyo tano mguu ukutani.
Basi muondoke safari moja, msiachane.
Mimi siwezi kumwacha sababu nikimwacha atajinyonga bure.
Simkimbie mwezi hiyo.
Siwezi kumwacha, atajinyonga bure.
Sema matokeo yanabadilikaga.
Ala. Yaani hapa yani hiyo.
Ime.